Miongoni mwa timu za maana kwelikweli, Nicolaus Wakiro wa dada yule akichezewa foul. Hapa kuna wanaume washoka kwelikweli, na lazima ukaze msuli kama mambo unataka yaende vizuri. Nico Wadada katika nafasi sasa, Ayub Ruben Lianga. Humu kuna mtu na mdogo wake leo.
Naam, na
Huyu ni mdogo sasa, Ayub Lianga akiwa Azam FC, wakati Daniel Lianga kwa upande wa JKT Tanzania. Nafasi hiyo
ilikuwa moja nafasi ya maana ambayo ilimegwa na Wakilo wa Dada, mpira ambao ulitengwa ulikuwa kama hauna madhara hivi, lakini umeguswa na hivyo wananufaika Azam FC kwa kupata kona ya mapema mapema.
yuko pale ni Tigere, jaribu kuweka kona ndani kucheza kichwa, Daniel Amo, goal kick. Na leo Daniel Amo ameanza na Agre Morris, wakati uko chini Songo Edward
Na mmoja wa wachezaji ambao amekuwa akitegemewa katika kikosi cha JKT Tanzania, Edward Joseph Songo Jr. Angalia namna ambavyo wakati mpira wenyewe unapigwa na purukushani zake, ndiko ambako jambo lilitokea, alikwenda akasukumwa na Gray Ambrose Morris, captain kwa upande wa Azam FC, ikamfanya awe chini na kuendelea kuugulia maumivu, na sasa anaendelea kupata ile ganga ganga ili aweze kurejea kwa sawa bin sawia.
yuko chini bado Edward Songo. Leo ni mechi nzuri sana ya mapema. Kuna show nzuri ya Daniel Ruben Lianga ambaye ndo top scorer ama mfungaji bora wa kikosi cha JKT Tanzania, na hawa ni wanakidedea kutoka Dar es Salaam, wamekuja hapa Dodoma, mashabiki wa Azam Football Club ambao wako katika nafasi ya tatu hivi sasa, alama 47, na kama wanashinda mchezo huu basi watawashusha mabingwa watetezi. Na ule ni goalkeeper bwana mdogo Wilbur Changarawe huyo Maseke. Kumbuka Matias Chigonya aliumia mchezo uliopita akashindwa kuendelea na mchezo, na leo Wilbur yuko golini pale. Never Tigere, Eli Tigre, mmoja kati ya viungo washambuliaji wenye machachari, ingawa bado anatafuta namna ya kuweka gozi kambani mpaka sasa katika VPL. Never Tigere, mwamuzi asema sasa piga, anaweka kona ndani kula Ayub Lianga, off target.
Ayubu Ruben Lianga anatafuta goli lake la 7 kunako msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tayari ameshaingia wavuni mara 6 hadi kufika leo, mechi zikiwa 25, hii mchezo wa 26 akiwa ameisaidia Azam kuwepo katika nafasi ya tatu alama 47, wakati JKT Tanzania alama 27 nafasi ya 13. Unaweza ukaona uwiano tofauti ya nafasi 10 lakini tofauti ya alama 20.
Mudathir Yahya Abbas, Nico Dada ana drive kwa speed kweli kweli. Nico Wadada, nafasi kwa wapi? Tigere anaweka katika nafasi ya Ayub, anapoteza. Frank Nchimbi, kapteni wa JKT Tanzania, bado anaamua kucheza kwao. Edson anatafuta Lianga, Daniel Amo, wanaume wawili wako chini.
Ulipigwa mpira ambao Daniel Ruben Lianga kontrol yake ilikataa, kwa hiyo akawa anataka kutumia msuli ili kupita mbele ya Daniel Amo, raia wa Ghana huyo ambaye anasaka riziki yake hapa Tanzania, naye akamwambia mimi sijaje hapa kufanya mchezo, mchezo, nimekuja kwa shughuli. Kwa hiyo akaonyesha msuli ambao anao.
Tigere weka pasi nzuri sasa, Gaudens Pascal, Mudathir Yahya Abbas kwenda kwa goalkeeper Joseph Ilunda. Leo Muntali hayuko langoni.
Kadi tatu za njano zimemweka nje Patrice Evans Muntari, mlinda lango nambari 1 kwa upande wa JKT Tanzania, nafasi yake ikichukuliwa na Joseph Ilunda, mlinda lango ambaye amekuwa akimsaidia wakati wote. Kwa hiyo leo anachukua mikoba.
Mudathir Yahya Wadada, back pass sasa, Agre Morris captain jaribu kuisogeza timu juu. Ayub Lianga, Idinaldo anagusa mpira ule sasa, mtafuta Jola Chirwa, weka pasi tamu. Ayub Lianga ameshindwa kuifinya ile.
Ilikuwa ni pasi moja nzuri imepigwa na Obrey Chola Chirwa, Buffalo Striker, kumtafuta.
ambaye anarejea kwenye kikosi leo akikosekana Prince Mpumelelo Dube, naye akiwa na kadi tatu za njano zimemweka nje, hivyo naye lazima atataka kuonyesha makeke. Dube goli 10 katika wavu, wakati Obrey Chirwa na magoli 4, asisti 3.
Amekuwa akipambana kweli kweli Prince Dube, majeraha wakati mwingine anamweka nje, wanamsubiria subiria, akirudi anaendelea alipoishia. Edson Katanga jaribu kumtafuta Daniel Lyanga. Humu kuna Daniel na Ayub, wote jina lao ni Lianga, la pili ni Ruben, mtu na mdogo wake. Sema Lianga mkubwa amemzidi umri na amemzidi takwimu pia. Kwa hiyo mkubwa ni mkubwa tu.
Na pia mkubwa ameshacheza pia Azam FC kabla mdogo hajafika hapo, kwa hiyo yeye anamtangulia vyote.
Du. Edward wanapoteza mali ile vijana wa JKT Tanzania. Kwa wale ambao pengine hawana kumbukumbu, mkubwa ni Daniel Lyanga ambaye yuko JKT Tanzania na mabao 8, asisti 4 msimu huu, wakati Ayub Lyanga ana mabao 6, asisti 2. Kwa hiyo amemzidi kila kitu mdogo wake. Leo ni show nzuri kweli kweli, na wote wamecheza timu moja, kila mtu kwa wakati wake. Kabali Msetia katika nafasi nzuri sana, unaweza ukaipima nafasi kama ngumu kama tight hivi, lakini akamtazama goalkeeper Joseph Ilunda ambaye alisimama tu pale akaweka mpira kambani, na bila shaka sasa anamng'onga brother kwamba nami nipo, akifikisha mabao 7 sasa. Oh, nafasi nzuri kweli kweli, tight angle striking, goalkeeper amekwenda tu kudive, hakuna maji ya kuogelea hapa. Nurdin,
Hesabu mbaya ambazo alikwenda kuzifanya Hamadi Chizungu katika kuokoa, lakini pia captain wake Frank Quinbert Nchimbi wakati anakwenda kufanya marking mbele ya mlinda lango wake hakuwa ameweza kumziba kabisa Ayubu Ruben Lyanga asiweze kuliona goli, ikawa ni rahisi kwake kutumia assist ambayo iliwekwa na Obrey Chola Chirwa ambaye naye sasa anafanya assist ya 4 kunako ligi kuu Tanzania bara, wakati hilo linakuwa ni goli la 7 kwake Ayub Lyanga,
hakika ni nafasi ambayo ameitumia Azam. Mashuti ambayo amelenga lango ni moja kwa JKT, mawili kwa Azam. Ni Vatigere anajaribu kuweka cross ndani, huku mpira umesha tumbukia mjini pale, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa yuko tayari. Sasa ni Buffalo Striker Chirwa Obrey Doma. JKT Tanzania, maafande hawa dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam Football Club kutoka kule Dar es Salaam. Hamad Katanga Edson cheza maridadi kweli kweli. Rashid Mandawa ajaribu kuingia sasa katika nafasi ile kwa JKT Tanzania, cheza Wilbord Maseke. Tazama movement ambayo ameianzia mbali sana Edson Katanga, akashika mara akaachia akaingia. Wow.
mchezaji mwenye magoli 2 kunako ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka huyu ni defender wa katikati, lakini sasa mwalimu Abdallah Mohamed Baresi anamtumia kama kiungo mkabaji na amekuwa na athari kubwa sana kwa wapinzani kwa sababu amekuwa akikaba na kuanzisha mashambulio.
Daniel Ruben Lyanga. Lianga bado kuna mali yeye na Daniel Amo. Daniel jaribu kuzuia, lakini mipango inakuwa migumu kwake bado. JKT Tanzania wanapambana. Huyu Amo ana msuli kweli kweli, kipande cha baba hivi. Acha tuone hali itakuwaje. Nashon Kevin weka cross, Lyanga walizubaa hapa walinzi wa Azam,
Ulitupwa mpira mmoja mzuri sana.
alikuwa onside hakuotea.
Naam, alitoka ye mwenyewe, hesabu zake tu zilikataa, lakini iwapo ule mpira ungegusa wavu, mwamuzi angeita kati, kwa sababu hakukuwa na offside ya aina yoyote ile, na walinzi tu wale wa Azam FC walikuwa wametegeana.
Mashuti ambayo yamelenga lango ni moja moja mpaka sasa katika mchezo wa VPL, lakini hakuna bao, ni 0-0. Wadada Nico. JKT Tanzania dhidi ya Azam Football Club. Mudathir anapoteza mali ile.
Edson Katanga. Watafika wapi vijana wa JKT Tanzania? Gonga ni gonge tupate raha, anapoteza mali ile Azam, wana retain umiliki ule. Idi Seleman, Idi Naldo jaribu kuweka pasi.